Polisi tarehe 8 mwezi Agosti maeneo ya Tabata ilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao watuhumiwa hawa inadaiwa wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya kihalifu vya kuhamasisha watu kufanya wizi wa pikipiki na wao kuzipokea na baadaye kuziuza katika maeneo mengine tofauti tofauti ikiwa ni pamoja na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Watuhumiwa hawa ambao walikamatwa walifahamika kwa majina ya Hamadi Mohamed Kamea au maarufu kama Mpemba, huyu ana umri wa miaka 49, mkazi wa Kigogo, na mwingine alifahamika kwa jina la Abdul Ramadhani maarufu kama Ali mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni mkazi wa eneo la Yombo. Hatua ya awali wamekutwa na pikipiki mbili wakiwa kwenye harakati ya kuziuza na upelelezi zaidi unaendelea, na jeshi la polisi la kanda maalum ya Dar es Salaam lina hakika watu wote ambao wamekuwa wakihusika na wizi wa pikipiki au kuwanyang'anya vijana wa bodaboda pikipiki au kuwajeruhi na baadaye kuwepo kikundi cha watu ambao wanazinunua kwa bei rahisi na wao kuziuza tena kwa bei rahisi. Biashara hiyo itawapa matata, biashara hiyo itawapa matatizo makubwa, na hawa waliokamatwa itakuwa ni mfano katika kuwashughulikia, na tutahakikisha mifumo ya kisheria inafanya kazi ili iwe sehemu ya onyo kwa kutumia mifumo ya kisheria kwamba biashara hiyo hailipi.